Kutokana na changamoto za kimiundombinu ya elimu katika shule ya msingi Kinene wilayani Mkuranga mkoani Pwani, balozi wa heshima wa visiwa vya Shelisheli Maryvonne Pool ameanza ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa pamoja na nyumba 2 za walimu katika shule hiyo. Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa ujenzi wa madarasa hayo pamoja na nyumba 2 za walimu mbele ya mkuu wa wilaya ya Mkuranga Filberto Sanga, Balozi Pool amesema ya kwamba anaunga mkono jitihada za serikali kupitia kauli ambazo amekuwa akizisikia kutoka kwa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli juu ya kutaka kuinua sekta ya elimu nchini sambamba na kuboresha miundombinu.
Mimi naitwa Maryvonne Pool, ni balozi wa heshima wa Shelisheli Tanzania. Vile vile ni mwanzilishi ya African Reflections Foundation ambayo ni chama yangu. Najua baadaye kusikia Mheshimiwa Rais Magufuli ambayo yeye anatetea sana elimu ya watoto, elimu ya Tanzania. Nimeanza kuangalia shuleni ambayo yani nimezunguka sana na shule zingine madarasa kweli kweli yameharibika sana sana, lakini kweli kweli mimi ni mwenzangu tumegundua kwamba tuendelea sasa na maji pamoja na madarasa. Kwa serikali tunaomba watafute to join, tufanye kazi pamoja. Kwa mfano hapa ardhi ya serikali ya kijiji, na sisi tunakuja tumepata fadhili mbalimbali ambayo umekubali na mimi kuendelea. So tukifanya mawasiliano pamoja na serikali atakuwa kazi vizuri, tunaweza kupata fadhili nyingi, lakini muhimu sana ni pata wafadhili ambayo tunajua kama kifika kijijini zile shule na hela ambayo tumepata naendelea, yani asipotea zile hela. Kwa mfano chama yangu mimi nahakikisha kila kitu ambayo tunatakiwa hapa, kwa mfano anapitisha ofisi kwangu kabla saini yangu, anahakikisha kwamba zote hela tunapata naendelea katika miradi hizi.
Shule hii itachukua muda gani ili kukamilika?
Mimi nafikiri katika mwezi 3 tutamaliza, tutakamilika, kwa sababu tumeanza leo, lakini wanafanya kazi masaa 24 kuendelea hivi, tuendelee haraka. Future plan hapa tumejenga leo madarasa 6 na nyumba ya mwalimu 2. Alafu tutaendelea kutafuta funds hivi tunaweza kujenga library pamoja na ofisi ya walimu.
Mheshimiwa Balozi na mfadhili wetu wa ujenzi wa shule hii na shughuli zingine za maendeleo katika wilaya, katika kata na katika kijiji hiki cha Kinene, Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki cha Kinene ambapo tupo na viongozi wako wenzako, wajumbe wa serikali ya kijiji, Mheshimiwa diwani na wataalamu wote wa kata, wajumbe wenzangu wa kamati ya usalama ya wilaya, gavana, wataalamu kutoka ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya, wageni wetu mlioongozana na Mheshimiwa balozi, akiwepo balozi wa maji Bwana Samuel project manager na wenzake wote ambao mmeshiriki leo hii, ndugu wananchi wa kijiji na kata nzima ya Mwalusembe, wanangu wanafunzi wote tuliotoka katika shule mbalimbali ambao tulikuwa tunateseka kwenda huko, na leo hii tunakuja kutegua kitendawili hiki. Mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Ninayo furaha kubwa kusimama mbele yenu nami kuonyesha furaha yangu kwa haya maajabu ambayo yanakuja kutokea hapa. Ni miaka mingi sana kijiji hiki tumekuwa tukilia kutafuta shule, lakini kilio chetu leo hii kinapata majibu. Na mie mwenzenu nilipolisikia hili sikukawiza, nililipokea kwa mikono miwili na kumuunga mkono Mheshimiwa Balozi kwamba endelea, serikali iko pamoja nawe. Na katika haya Na uhakika na sera ya nchi yetu kwa upande wa elimu ni elimu bila malipo. Sasa ile sera haiwezi ikatimia kama kuna mambo ambayo yanatakiwa yafanywe na serikali, aidha serikali yenyewe au wadau wengine wa maendeleo. Sasa katika kutekeleza hilo, serikali yetu iliona haiwezi kayafanya yenyewe yote, kujenga shule mpaka huku kwenye kijiji chetu cha Kinene haiwezekani. Ilichokifanya ni kufungua milango na kushirikisha wadau mbalimbali bila masharti, kuhakikisha kwamba wanaungana na serikali kwenye sera yake ya elimu bila malipo, na wenyewe wanashiriki kuchangia. Na hiki mnachokiona hapa ni mafanikio ya serikali kutengeneza mazingira rafiki ya kuhakikisha kwamba hata wadau wetu wanakuwa na fursa, hawapati vikwazo katika kuchangia kuhakikisha kwamba elimu inafanikiwa katika kijiji chetu cha Kinene, katika kata yetu ya Mwalusembe, katika wilaya yetu ya Mkuranga na katika nchi yetu ya Tanzania. Mwalusembe oye! Kinene oye! Mtoto wa Mkuranga,
Elimu kwanza.
elimu kwanza. Naam, nimeambiwa hapa wanangu wengi sana walikuwa wanatembea umbali mrefu, walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kutafuta elimu kwenye vijiji jirani ambavyo vinazunguka ili eneo. Sasa tutawaokoaje hao wanafunzi, ukizingatia kwamba miaka ya leo watoto wanaosoma ni watoto wadogo sana, hawezi akapita kwenye maeneo yote yenye misitu haya. Akiona wenzake hawapo, na yeye mwenyewe ataishia njiani, hafiki shule. Lakini katika hayo usitegemee maajabu kutoka kwa watoto hao wanaosafiri umbali mrefu kwenda kutafuta elimu. Sasa hili la leo linakuja kujibu kilio cha wana Kinene. Kinene oye! Kwa hiyo nachoweza kusema kwa niaba ya serikali ya wilaya yetu ya Mkuranga, nitumie nafasi hii kutoa pongezi nyingi sana kwa wadau na washiriki wote walioshiriki kuhakikisha hili linafanikiwa. Nikianzia na uongozi wa serikali ya kijiji kutafuta hili eneo, hongereni sana.